Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24.
Hii ni Mkemia TV, mimi naitwa Mziwanda. Tessy, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima? Kwa mara ya kwanza umekuwa moja kati ya mtu ambaye pia unashirikiana vizuri sana na WCB lakini pia na Diamond Platnumz. Umekuja kwenye Wasafi Bet kuja kumsupport Diamond. Hili kwako linaashiria nini?
Linaashiria maendeleo, linaashiria ukuaji, linaashiria inspiration, linaashiria vitu vingi sana kwa sisi ambao wafanyabiashara tunaelewa. Yeah.
Sawa, umekuwa kimya sana kwa muda mrefu sana, tofauti na ule Tessy ambaye tulimzoea kipindi yuko na Aslay, kwa maana ya ni wapenzi sasa. Tessy, ni kitu gani ambacho kimekufanya sasa hivi umekaa kimya na hata mahusiano yako umeonekana kuto kuyaweka sana kwenye mitandao ya kijamii?
Kwanza ukitoa baba mtoto wangu sijawahi kuweka mahusiano yote mtandaoni. That's first. And second, sio kama nimekuwa kimya, kama nilikuwa na makelele, no, nimejitoa tu kwenye vitu vingi na ni kwa sababu ya sababu zangu binafsi na za msingi pia. Yeah.
Sawa, umekuwa na biashara ambazo huwa unazifanya. Moja kati ya product yako ni Momo na watu wengi wamekuwa wakifanya biashara nyingi sana. Momo kwa upande wako inakulipa kwa namna gani?
Siwezi sema inanilipa kwa namna gani, ila ni biashara ambayo napenda kuifanya, najivunia kuifanya. I'm sorry guys, leo nimefanya makeup kwa sababu ya event, but ngozi yangu like inajulikana, watu wanajua.
Fanya.
So ni kitu ambacho napenda kukifanya. I'm proud of it. Siwezi kuzungumzia ni kwamba inanilipa kiasi gani kwa matamshi, but ndio biashara ambayo inanifanya naishi. Yeah.
Sawa, Aslay amekuwa kimya sana, ni baba mtoto wako. Labda unapata nafasi ya kuzungumza naye na kushare chochote kwamba why sasa hivi amekuwa kimya tofauti na yule Aslay wa back to back ambaye alikuwa akiachia ngoma kali na hit. Unafikiri Aslay ni kitu gani ambacho kimemfanya amekuwa kimya sana ukiwa kama mama watoto wake?
Tunazungumza sana kuhusu mtoto, issue za mtoto mara nyingi. Hatuja base kwenye issue zetu za kazi. So siwezi kusema zaidi ya hapo. Yeah.
Labda ni ngoma gani ambayo ya Aslay mpaka leo kwako ni the best, ukikaa ukisikiliza unasema da, hii ngoma kwangu ni the best?
Angekuona, Natamba, Manyakunyaku, zipo nyingi.
Manyakunyaku ni ngoma ambayo design fulani ya Aslay kama alipita akikuashiria wewe manyakunyaku asije akakuchukua, lakini the end of the day tukaona penzi limemwagika kwa maana mmeachana. Unafikiri unapoisikiliza Manyakunyaku kitu gani ambacho kinakujia kuhusiana na penzi ambalo lilishapita kwa upande wako?
No, Bamoza hajawahi kuimba nyimbo kuniashiria mimi, anaimba nyimbo kwa ajili ya mashabiki zake.
We.
Yeah, so sio kusema chochote kwenye hilo swali lako. Yeah.
Angekuona mama?
Ameimba kwa ajili ya mtoto wake. Yeah.
Angekuona mama ameimba kwa mtoto? Ah, kwa serious.
Of course.
So binafsi yako umezungumza kwamba mara nyingi mnazungumza kuhusiana na mtoto, kuhusiana na yeye kumhudumia mtoto, vipi anafanya hayo majukumu? Kwa sababu tunaona watu wengi wanasema wazazi wakiachana mara nyingi wazazi wa kiume wanakuwa hawahudumii watoto.
Anamhudumia vizuri sana, namshukuru Mungu. Yeah.
Unamisi Aslay?
As in,
Unamisi tu kwa mfano kama msanii arudi tena kwenye game na ule moto, ama kama
yeah, na jamani namisi sana, nitasherekea sana.
unamisi sana Aslay?
Kwenye mziki namisi sana. Yeah.
Unatamani arudi?
Vibaya mno.
Okay, sawa. Neno moja ambalo unaweza kumwambia Diamond Platnumz kwa ile ambalo amelifanya.
Naweza kumwambia mawili au matatu, namwambia hongera la kwanza, namwambia asichoke kupambana la pili. La tatu namwambia kwamba anatuinspire sana sisi kama vijana, kwa hiyo aendelee kupambana.
Ndio kwanza bro, utafanya.
Yeah.
Okay, sawa. Kuna kipindi pia ulishia kuhusishwa na mahusiano wewe na Diamond Platnumz. Lilikuwa na ukweli ama zilikuwa ni kiki na watu kutumia namna gani vipi kukuchafua?
Haijawahi kuwa kweli. Ninaamini kama mimi tungekuwa na mahusiano na Diamond tangia kipindi kwa ametuhusisha mpaka leo, sidhani kama leo ningekuwa Wasafi Bet.
Okay.
Yeah, haijawahi kuwa kweli.
So haijawahi kutokea.
Yes. Ni mtu namheshimu na ananiheshimu pia. That's it. Yeah.
Bwana Tessy.
Unaziepuka vipi hizi comment watu wakwambia bana sisi tunatamani couple yako ya zamani?
Anyways, naziepuka in a ways ya kwamba nimeshapita. Nina maisha mengine, nina vitu vingine zaidi, you know? So ninaziepuka in a ways ya kwamba ni maisha ya zamani. Watu wanatakiwa waelewe kwamba maisha yanapita.
Sitaki kusema eti kwamba eti kwa kuwa ni ex wangu, no, ila ni maisha ambayo yalishapita, so watu wanatakiwa waelewe kwamba nimesha move on na maisha mengine.
Okay, sawa. Hizi comments sometimes waga zinamkata shemeji mpya. Anakwambia why people they comment hivi? They believe kwamba wewe bado una date naye. Kiwivu hivi ile kiwanaume, sisi tunajijua wanaume bwana waga we. Tukipigiwa stories za ex wako bwana wa nyuma, moyo wako una shake.
Hapana, hazijawahi kumkata. Ni mtu ambaye anatamani connection like mtoto wangu na baba mtoto wangu wawe connected ile kinoma noma. So yani vitu kama hivyo waga havimkati.
Okay, sawa. Pengine kuna watu wanajuaga kwamba mara nyingi mama anapokuwa yuko na mahusiano mengine tena sasa ambayo anakuwa yako seriously, mara nyingi waga mtoto apate huduma kwenda kumwona baba yake. Kwako imekaa vipi? Tumeona baadhi ya mastaa maarufu duniani and of course hata Tanzania hapa kwamba wamama single mamas akishakuwa na mahusiano mengine huwaga ni ngumu sana kumruhusu binti yake au mwanae kwenda kumwona baba yake. Kwako imekaaje, Tessy?
Kwangu imekaa tofauti kidogo kwa sababu mimi mtu ambaye namdate, of course mimi ni single parents lakini I'm not single, niko na date. So the guy ambaye namdate yuko na watoto, so na yeye ni single parents as well kwa upande mwingine. Kwa hiyo anajaribu kujitahidi. Hainiumizi, hainisumbui kuwa single parent na wala haimsumbui mpenzi wangu kwa sababu na yeye ni single parent. Yeah.
Ishawahi kutokea let's say kuhusu huduma, mtoto anahudumiwa kama inavyostahili,
Of course, yes.
kama jamaa hazingui kivyovyote vile?
Hazingui. Anazinguaje ile damu yake, mbegu yake?
Okay, sawa. Kwa muda ambao mwanao amekuwa hivi sasa, labda kuna dalili zozote anaonyesha za kumfuata babake kwenye kuimba?
I don't know. She's just 5 years. So I can't say kwamba anafata, though natamani aende njia nyingine.
Tushare nowadays, swali langu la mwisho, changamoto gani ambazo unazipitia hasa kwa wale mashoga zako ambao pengine wanahisi tu couple yako mpya, wanadhani kwamba bwana Tessy bwana, turudi kule kwenye tulipotoka.
Naweza kushika hizi mic zako?
Yeah.
Sina shoga, nina familia.
We.
Eiwa.
Bwana, mimi nashukuru kwa muda.
Anazinguaje ile damu yake, mbegu yake?
Okay, sawa. Kwa muda ambao mwanao amekuwa hivi sasa, labda kuna dalili zozote anaonyesha za kumfuata babake kwenye kuimba?
I don't know. She's just 5 years. So I can't say kwamba anafata, though natamani aende njia nyingine.
Tushare nowadays, swali langu la mwisho, changamoto gani ambazo unazipitia hasa kwa wale mashoga zako ambao pengine wanahisi tu couple yako mpya, wanadhani kwamba bwana Tessy bwana, turudi kule kwenye tulipotoka?
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.